Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi tunaendelea kutambua kwamba uko uhuru wa kuabudu, na kwa msingi huo tunataka tuendelee tu kuwathibitishieni kwamba tutaendelea kuthamini mchango mkubwa mnaoendelea kutoa. Na sisi kama viongozi wa vyama vya siasa na hasa kwetu kama chama tawala, tuendelee kuwaombeni sana, muendelee kuiombea nchi, lakini muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu ili aendelee kupata busara kubwa za kuendelea kuliongoza taifa letu. Na kwetu sisi tunaelekea kwenye uchaguzi tukiwa na matumaini makubwa kwamba kuna kazi kubwa ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imezifanya. Tutakwenda kwenye uchaguzi kuwaambia wananchi wetu yale tu ambayo tumeyafanya, hatutakuwa na ajizi nyingine. Na kimsingi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu unakuwa uchaguzi wa wananchi wenyewe kupata ridhaa ya kuwachagua wananchi bila hila, bila bughudha za namna yoyote. Kwa hiyo tutashindana na vyama vingine sisi, lakini tutashindana kwa hoja ambazo kwa kweli tumezitengeneza kwa kipindi hiki cha miaka mitano ya utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo tunapenda tutumie nafasi hii kuwashukuru kwa kuyabadili haya mazingira ya hapa na kuanzisha miradi hii mikubwa. Nimefurahishwa sana nilipokwenda kukuta vyoo vya kisasa kabisa ambavyo mnavijenga. Uislamu ni usafi. Kwa hiyo haya maeneo kwa kweli yataleta faraja kubwa sana kwa waumini wa Kiislamu. Lakini hakuna jambo kubwa ambalo kwa kweli limenipa faraja kubwa kama namna ambavyo mnavyoanzisha mradi wenu wa mochwari. Nimeona mashine kubwa ya kisasa pale kwa maana ya friji hiyo yenye idadi ya marehemu karibu 6 wanaweza wakahifadhiwa, lakini kwa watoto wadogo nimesema kutakuwa na, inawezekana kuwa na ziada kubwa sana ya idadi, lakini kimsingi eneo hilo ni eneo zuri na ni eneo la kisasa kabisa. Lakini nimeona hapa kutakuwa na mambo karibu yote yanafanyika hapa, uoshaji, lakini nimesema kama kuna ushonaji wa sanda na kadhalika. Na kimsingi nimesema kutakuwa na wataalamu ambao watakao kuwa wanaendesha hilo. Kwa hiyo kimsingi huu ni mradi ambao kwa kweli utasaidia sana jamii zetu. CCM ni chama ambacho kinaendelea kinakuwa kwa miaka hii. Hatuna biashara nyingi sana, lakini nataka niwaendelee kuahidi tu kwamba sisi tutaendelea kuwa support, waungeni mkono kwa shughuli mbalimbali mnazozifanya hapa, na leo tutatafuta milioni 1 kuja kuwasaidieni kwa ajili ya shughuli zenu mnazoendelea nazo.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora, ndugu yetu Comrade Saidi Juma Samuel Nkumba, ninakabidhi mchango huu mdogo wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi wa msikiti wa Ijumaa, shughuli za maendeleo ambazo wanazifanya pale, na naomba mpokee kwa kama ambavyo chama chetu kimechangia.
Asante, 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 asante sana, asante,
Asanteni sana na washukuruni sana, nawatakia shughuli njema. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu.
asante.
Mnapokuwa kule kwenye shughuli za ibada kule, basi muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza, ili nchi yetu iendelee kuwa katika hali ya tulivu na amani.
Tunakiri kupokea mchango kutoka katika Chama cha Mapinduzi ofisi ya mkoa kutoka kwa Comrade Saidi Juma Nkumba kama jinsi alivyokuwa ameahidi baada ya ziara yake kutembelea katika taasisi yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo hiki si kidogo, ni kikubwa sana na kitatupeleka kutoka katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hivyo tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi, na sisi tuko pamoja na Chama cha Mapinduzi.
Tufanye dua kumwombea yeye, lakini pia kumwombea rais wetu mpendwa. Mwenyezi Mungu amjalie hekima na busara, lakini pia amjalie ushindi wa kuongoza nchi, kwa sababu tumeona mambo mengi ameyafanya kwa kipindi kifupi. Mimi ni muumini sana kuangalia TBC. Si mambo ya kusikiliza, unaona vitu vilivyotokea maeneo husika. Kwa hiyo vyombo vya habari haviwezi kuzungumza vitu vya uongo. Kwa eneo kadhaa limejengwa hospitali, limejengwa mashule, lakini hatuwezi kuangalia mikoa mingine, tunaangalia mkoani kwetu shule mbalimbali. Nimeona shule Town Square hapa haifiki miezi 6, madarasa imekwisha. Ni juhudi za kiongozi wetu, rais wetu. Kwa kweli kwenye kila sekta amegusa.
Sekta ya afya, sekta ya madini, maeneo mengi kayagusa. Kwa hiyo inshallah wote kupitia mwenyekiti wetu tutaombea dua.